Naitwa Christopher Nzoya, ni mkazi wa kijiji cha Mkalehe, kata ya Kanazi, wilaya ya Ngara na mkoa wa Kagera. Na ili shamba hili kwanza nilihamasishwa na Mheshimiwa mbunge George Ndaisaba Ruhoro kwamba kilimo cha alizeti kina manufaa makubwa mno ukijitoa na ukaanza shughuli ya kilimo. Baada ya kupata ushauri wake huo, nilimweleza kuwa tatizo langu sina mbegu. Akasema mbegu yeye mwenyewe ataifuatilia na atanipa na kianzio cha fedha kama mtaji kwa ajili ya kuandaa shamba. Tulikubaliana, kanipa mbegu paketi tatu na kanipa na mtaji mdogo wa fedha. Ili shamba hili mnaoliona hili ni ekari 3. Ili shamba hili kimsingi limegharimu kama kufikia mpaka hatua hii limegharimu kama 800,000 hivi, na ninategemea kuweka wafanyakazi kwa ajili ya kulinda ndege, kwa sababu ndege wanapenda hizi alizeti hizi, kutoatoa mbegu humu kwenye hiki nani cha alizeti kama mnavyokiona. Kwa hiyo ninajiandaa kuweka wafanyakazi wanne ambao nitawalipa 120,000 kwa mwezi mmoja. Lakini pia namshukuru mbunge, kama mnavyoona ndiye ameweza kunihamasisha na kuniwezesha kunipa kianzio na hatimaye na mimi kuongeza nguvu kwa kuunganisha na familia yangu kwa ajili ya kazi hii hapa. Lakini pia kama mnavyoona changamoto ndogo ndogo, mvua ilinyesha nyingi, mnaona kwamba kuna baadhi ya vinani hii vishina vya alizeti kidogo haviko vizuri, ni tatizo la maji. Lakini pia nadhani kwa sababu bibi shamba ambaye pia alikuwa akinielekeza atawaeleza. Lakini pia nilikuwa na mtaalamu mwingine tena na bwana shamba wa kilimo Mkalehe, naye tena alikuwa ananisaidia, alikuwa anakuja kukagua kagua kishirikiana na huyu bibi shamba. Ndio maana unaona hali jinsi ilivyo ya shamba liko vizuri, kimsingi nasema liko vizuri, na natarajia matumaini makubwa, na mara tu baada ya mavuno nategemea mbunge mwenyewe ashiriki kikamilifu kutafuta soko zuri la kuweza kunufaisha ili niweze kuhamasika mimi na familia yangu, lakini pia kuhamasisha na wananchi wengine wanaonizunguka walime hili zao hili.
Kwanza nimpongeze mkulima Christopher Nzoya kwa shamba lake kubwa, ana ekari 3, na kama alivyosema kwamba hamasa imetoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara. Tutakumbuka wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro aliahidi kutoa hamasa kwa wakulima, lakini pia aliahidi kutenga mfuko maalum ambao unaitwa Ruhoro Revolving Fund kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Sasa mkulima Christopher Nzoya ni miongoni mwa mamia ya wanufaika wa ule mfuko maalum ama Ruhoro Revolving Fund, mfuko wa mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuhamasisha na kukuza kilimo. Alizeti ni zao ambalo limewasaidia wakulima wengi katika wilaya mbalimbali hapa nchini na mikoa tofauti tofauti. Sasa kwa wilaya ya Ngara ni kwa mara ya kwanza kabisa, ukiangalia kilimo kinachofanyika sasa hakikuwepo. Kwa hiyo hii ni historia ambayo naamini na kwenda kuwanufaisha wakulima wote. Christopher Nzoya ni shuhuda kama tulivyosema, ni shuhuda wa watu ambao wamechukua mkopo wa fedha taslimu kwa ajili ya kutengeneza na kulinda shamba, kwa maana ya kulinda, kulima, kuwalipa vibarua na ulinzi wa shamba kama alivyoeleza. Lakini pia mkopo ulikuwa wa aina mbili, mbegu kama alivyochukua kilo 2 na fedha taslimu ni kilo 3, zilikuwa kilo 3. Tunampongeza, shamba lake ni zuri, lakini pia kwa kuwa tuko na mtaalamu hapa bibi shamba, baada ya kufanya ukaguzi wa ekari hizi tatu, nafikiri anaweza kuwa na ushauri pia kwa mkulima huyu na wakulima wengine.
Naitwa Elisi Mkiza Byamungu, ni bibi shamba, kampuni ya Petana, kiwanda cha kusindika mafuta ya alizeti. Tumemtembelea mkulima Bwana Nzoya kwa ajili ya kuangalia shamba lake la zao la alizeti. Amelima ekari 3. Hii ni hamasa kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Kwa jinsi tulivyotembelea shamba hili, kuna sehemu tumeona ugonjwa umeshambulia Lakini umesababishwa na mvua nyingi. Atatakiwa apige dawa. Dawa hiyo nitamwelekeza, inaitwa kareti. Anatakiwa apige shamba ambapo pameshashambuliwa kabla shamba lote halijashambuliwa. Hivyo basi, napenda kutoa ushauri kwa wakulima wengine wajipange kwa msimu ujao. Maana kilimo cha alizeti kinalipa. Mwezi wa 9 wajipange, mbegu itakuwepo ya kutosha. Asante.